Nataka tukaongee jambo ambalo la muhimu katika maisha yako na yangu wakati ya majira ambayo tunapitia. Tunapitia majira ambayo yana uzito mkubwa sana, iwe ni kiafya, iwe ni katika rohoni, iwe ni katika hali ya uchumi, economy, finances, hata katika hali ya mahusiano, katika ndoa, kila mahali tumeingiliwa, roho za watu zimeinama. Ni wakati ambao ni mgumu, lakini nataka nihakikishie mtu, kuna Mungu, kuna Mungu, na yeye hayuko bali, yupo pamoja nasi. Jina lake ni Imanueli, na ameamua liwe liwalo, hatutatitia, hatutaisha, bali tutaishi, kwa sababu yeye ni zaidi ya magonjwa ya korona, yeye ni zaidi ya kisirani ya shida ya fedha na nini. Yeye ni Mungu. Hakuna linaonekana, hakuna ambalo usionekana, lilijengeka likaumbika kwa sababu ya yeye, na yeye ndiye aliumba. Yeye ni Muumba. Geukia jirani mwambie, jipe moyo. Ndio safari ni ndefu, lakini tutaenda na tutafika. Oh, we are living. Naona tukifika, na hatutafika tukiwa vilembwe vilembwe, tutafika tukiwa na uzima, uzima rohoni, uzima mwilini, katika hali yoyote tuko na nguvu, kwa sababu aliye ndani yetu yeye ni mkuu. Inua mkono moja, sema aliye ndani yangu ni mkuu. Mwite jina lake, anaitwa Yesu. Yeye hakuna jambo nzito kwake. Hakuna jambo ambalo halijui. Yeye ni Alpha tena Omega. Ni yeye tu, ni yeye tu aliye na njia ya uzima. Ni yeye jana, leo na hata milele. Hana kivuli ya kubadilika badilika. What he says inatendeka, inatendeka, inatendeka. Akisema amekuponya, pokea uponyaji. Akisema inuka, inuka kwa jina la Yesu. Usikagandamizwe tena rohoni mwako, usikakae mtu kufinyirika, kwa sababu Yesu anakujua kwa jina lako. Kumbuka amekuweka katika viganja vya mikono yake, anakutizama kila wakati. Hata wakati unalia anaona tu, anauliza, na huyu analia kwa nini na ako katika mkononi mwangu? Haya, ambia jirani yako haya. Amekuweka mkononi mwake kiganjani. Si ati hakujui, anakujua. Watu wenu majirani wanaweza kosa kukujua na pia kukupatia heshima, lakini wewe ni mtu katika ufalme wa Mungu. Haya, ujumbe wetu siku ya leo ni matumaini ndio nanga ya roho yangu. Hope is the anchor of my soul. Matumaini ndio nanga ya roho yangu. Hope is the anchor of my soul. Oh Jesus, help us. Masotikataramayataraba. Riposikanamayataraba. Naomba mtu, roho ya mtu ikainuke ambayo imetitia, ambayo imeinama ikainuke siku ya leo. Baba, katutembelee. Roho wa utakazo, roho wa utakazo, roho wa utakazo, katutembelee. Masata karabarabarabarabaraba. Nataka nisome andiko katika Waebrania ni 6 mstari ni wa 18 19. Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tulioikimbilia kuyashika matumaini yake yawekwayo mbele yetu, tulio nayo kama nanga ya roho, yeye salama, yeye nguvu, yaingiayo hata Mle milomo ndani ya pazia. Hallelujah. Oh, rababababa. Kuna mambo Mungu amesema hawezi badilika. Nataka nisome hiyo andiko usikie vizuri. Ili kuwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo. God cannot lie. Na katika jambo hilo asema tupate faraja iliyo imara. Sisi tulioikimbilia kuyashika matumaini yake yawekwayo mbele yetu. Kuna matumaini yaliyowekwa mbele yetu. There is hope that has been put before us. Ili hii matumaini ambayo imewekwa mbele yetu, mbele yako na mbele yangu, wewe mwaminio ambao umelishika neno la Bwana, tumainio lako mbele za Bwana haiwezi badilika. The hope before you that God has put before you cannot change. Nataka tuelewe kabisa. Kwa hivyo Mungu anatumaini ameliweka mbele zako, haliwezi likabadilika. Kwa nini? Yeye ni salama, yeye ni nguvu, yaingiayo hata mule milimo ndani ya pazia. Yeye ni salama, yeye ni nguvu. Tumaini, that hope, tumaini hiyo ni salama, tumaini hiyo ni nguvu. Hope is a strength that gives you endurance in seasons of difficulty. Tumaini ndiyo inakupatia nguvu. Na tumesema nini? Ni nanga. Hakuna meli ambayo inaweza simama katika bahari kuu pasipo wao mabaharia au kapteni kuangusha nanga, ili upepo ukikuja, dhoruba ikikuja upande na upande, ile meli iko thabiti, haiwezi ikaondoka, iko salama, kwa sababu nanga inaizuilia kupeperushwa na kuondoshwa na dhoruba. Wakati kama huu, swali kuu ni tuulizane, je, mpendwa, tumaini lako au nanga yako umeiweka wapi? Where is your hope? Kuna watu wametitia, wapendwa, kwa sababu alikuwa ameweka tumaini lake katika biashara ambayo alikuwa na fleet ya magari ya matatu zatoka Nairobi zaenda Mombasa, zaenda Western, zaenda Nakuru. Lakini wakati hii janga la corona imekuja, magari yakasimamishwa ya biashara. Yale magari yalikuwa ni magari ambayo ilikuwa ni ya deni katika benki. Yule mtu katika akili zake na uwezo wake akaona hawezani na maisha tena, na pressure, pumu ikaanza kupiga. Yule mtu ameenda, ametitia. Tumaini lako umeiweka katika material wealth, umeiweka wapi? Siku ya leo tarehe 15 mwezi Agosti 2021, Roho wa Bwana anataka tukumbuke na tujue nanga yetu ni imani iliyowekwa mbele yetu na Mungu wetu, na haibadiliki. Hiyo tumaini ni salama, tena iko na nguvu. Biashara zimefungwa ziwe za duka, Biashara zimefungwa, ziwe za mashamba, za mifugo, kila kitu ni kana kwamba kilisimama. Hata makanisa ni kama madhabahu nyingi zilifungwa. Pia unaangalia watu wakufanyie mambo. Nyakati hizi ni nyakati ambazo zilitabiriwa ni nyakati za mwisho. Walio na imani ya Yesu watakuwa na nguvu. Haleluya. Tumeambia katika Danieli 11:32, wale wamjuao wanamfahamu Mungu wao watakuwa na nguvu na watakuwa na uhondari. Uhondari wa kufanya nini? Kuresist mambo yale ambayo yanakuja, the emerging issues ambazo zinakuja wakati huu. Na ikiwa unamjua Mungu wako, wewe utakuwa na ile nguvu na uhondari wa kukubana yale mambo ambayo yanachipuka. Mungu na atusaidie mpendwa. Mungu atusaidie mpendwa. Look unto Jesus, the author and the finisher of our. Ukiondoa focus yako kwa Yesu na uanze kuangalia mambo mengine ya dunia, ndio tuna macho, tunaangalia, tunasikia, lakini kuna jambo Mungu ameweka mbele yetu, tumaini, hope. Oh my God. Shalabadabadabadabada. Shukedebedebede. Kama Hana hangekuwa na tumaini kwa Mungu wa Israeli, Mungu aliyekuwa Mungu wa Ibrahimu, hangekaa hiyo miaka yote zaidi ya 70 bila mtoto, lakini alishikilia. Ambia jirani yako, alishikilia, aligojea, waiting upon the Lord. Aligojea, alimgojea Bwana. Those that wait upon the Lord, their strength shall be renewed. They shall run and never be weary. They shall walk. Oh my God. Hebu tupige Yesu makofi. Ay, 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 ay. Mungu anakuja akufanyie upya, akupe nguvu, akupe upenyo, kusudi ukaishi nyakati hizi. Hatuondoki katika dunia hii haraka kwa sababu Yesu anakuja. Jesus is coming soon. Anataka kukuta watu walio na nguvu. Haleluya. Watu walio na neno, watu walio na ushindi wa Bwana, watu ambao wanaambia shetani no, hupiti hapa, hupiti hapa, sababu hapa ni pahali patakatifu, kuna uwepo wa Bwana, damu ya Yesu inajaa. Mimi ni mtumishi wa Bwana, siogopi, nitaendelea, nitaendelea, nitaendelea. Sema yes. Haleluya. Ana ijapokuwa mwili umezeeka, anaonekana yeye ni shosho. Ayayayayaya. Ijapokuwa daktari amesema umepitia miaka ya kuleta mtoto, akashikilia. Ambia jirani, akashikilia. Akashikilia. Mwambie tena, akashikilia. Ijapokuwa ninaonekana kama sijafaulu, watu tuliozaliwa na wao wamefaulu, tuliosoma na wao wamepata magari, ijapokuwa ninaonekana kama nimebaki nyuma. Ayayaya, anakuja. Mwambie Yesu anakuja. Anakuja kunibariki. Ikiwa amekuja amepetia mama mkongwe miaka 70, ayayaya, amemrudisha miaka sura, amekuwa mtu wa miaka 18. Ayayayaya, matiti imesimama, yeye anatembea catwalk. Pitia, pigia Yesu makofi. Yote ambayo hayawezekani kwa Mungu, kwa mwanadamu, yanawezekana kwa God. Ambia jirani yako, mwanadamu aweza akashindwa, lakini Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Hallelujah. Hey, hey, hey. Sara akasimama. Sara akasimama. Ambia jirani yako, Sara akasimama, akawa na watoto, akawa mama wa kifahari wa kuheshimiwa. Haleluya. Tazama yule mwingine, Hana anaenda Shilo kila wakati kuomba. Alikuwa mama muombaji sana. Kwa nini God umenisahau?
Ninachekelewa na Penina, ninadhihakiwa. Akashikilia, akagojea, waiting upon God. Sio mwaka moja. Ana akangojea, akangojea, na anaenda kutoa dhabihu. Hii ni siri moja. Wakati unangojea usikae hivyo tu, peleka dhabihu katika madhabahu yako ya Shilo. Ambia Mungu, ninataka, ninataka, sijapata, sijapata, naye Mungu atakukujia. Haleluya. Naona mwanaume mwingine katika Injili ya Yohana 5 anakaa pale mle, kulikuwa na birika la maji. Ambia jirani yako birika la maji. Na kila mwaka malaika anakuja na tibua yale maji. Wa kwanza kuruka ndani anaponywa magonjwa yote, lakini yeye alikuwa hana mtu wa kumpeleka ili akatumbukize katika maji. Anagojea mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 20, miaka 30, miaka 38, akapaa, akapaa, akakaa pale, hakuponywa. Sio ni kugojea mtu akiwa na tumaini, anagojea tu. Waliokuwa na wao viwete, watu wamepooza, watu ambao hawajiwezi, wengi na watu wao walikuwa na wakikuja wangoje tu malaika akuja atibue lile maji katika ndani ya birika. Lakini siku moja ya siku nyingi Yesu mwenyewe akakuja. And the walking power of God himself akakuja. Hakuenda kwa maji kwa sababu ni aliumba ile maji. Hakuuliza mwanadamu mwingine, aliuliza yule mtu, kweli umengojea, unataka nini? Unataka nini? Pengine utajibu kama yule mtu, sina mtu. Hiyo kitu iondoke. Hiyo kitu iondoke. Ambia jirani yako sponsor aondoke. Hii maneno ya sponsor aondoke. Kuna God na anakujua na anakuona mahali ulipo. Akamwambia amka, amka na utembee. Haleluya. Siku ya leo naona mtu amegojea, waiting upon the Lord. Siku ya leo imefika, wewe utaamuka, biashara yako itaamuka, hiyo ndoa itasimama tena, ombi lako litainuka tena. Oh, inuka na useme yes. Inuka na miguu yako sema yes. Unajua wakati mwingine lazima tufanye lile shetani hatarajii. Sema ndio yes. Sema yes. Milango ifunguke. Milango ya biashara, milango ya kuinuliwa, milango ya kuoa, milango ya kuolewa inuke, milango ya uponyaji inuke, milango ya kwenda ng'ambo ifunguke, milango ya kupendwa inuke. Ay, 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 ay. Piga Yesu makofi. Ay, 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 ay. Hebu simama hivyo. Tumaini inaguza, tumaini inabeba. Oh my God. Nasema hivi, roho yako ndio inabeba tumaini. Your soul carries the desires. Your soul carries the expectations. Matarajio iko ndani ya roho yako. Tumaini iko ndani ya roho yako. Mimi sijui ni nini imekufinyilia siku nyingi, na sijui matarajio yako kwa Mungu ni nini. Lakini ikiwa unakaa bila matarajio kwa Mungu, sijui unatarajia nani ya kukujia, sijui ni nani. Lakini ombi langu ni utarajie kutoka kwa Mungu. Haleluya. Taka siku ya leo tufanye jambo lisilo la kawaida. Najua Mungu atalitenda kwetu sisi. Ndani ya rohoni, andika na ulimi wako jambo lile limekufinyilia na ulisemeshe kwa Bwana. Tutaweka mikono yetu hivi na utasema kimoyomoyo, hili ndilo Bwana limenifanya nikaweze kudelay. Olabashika. This is prophetic, hili la kinabii.
Waambie Bwana, hii ndio imenisubaisha, nataka iondoke, nataka ititie kabisa. Kuna mwanamke akawa na damu inadodoka miaka 12, for 12 years, lakini yeye hakupanua kinywa chake kusema kile anataka. Akasema leo liwalo, siku ya leo damu lazima itakauka, nitatembea nishike pindo la nguo la Yesu, na ninajua rohoni imekauka. Na wewe nataka ujue rohoni ya kwamba kile unahitaji kitakauka, kitaisha, na wewe utasimama. Inua mikono yako, semesha Bwana, semesha Bwana. Rapo seterekete, rapa baba bara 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 bara, ropo shekeketerebeke, roplanda rababo, roprada rababo, raplada babo, na mbingu ikafunguke, na mbingu ikafunguke, raplada, rabredeke, mariandorobo setereke, rirandorobo sayata. Yes Lord, yes Lord. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana. Replara baburi barababuru burubu shanda. Raplakata rabarabarabarabarabara. Raplada rabaraba. Thank you Jesus. Nataka jambo hili uliweke rohoni kwa sababu Mungu amekutendea. Na tunataka ushuhuda wapendwa, na usifeki. Tunataka truth. Mimi rohoni nimesikia kabisa Mungu amelitenda. Hallelujah. Kaa chini. Methali 13 mstari wa 12. Kilichotarajiwa kikikawia huja moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni kama mti wa uzima. You know, hope deferred makes the heart sick. But when hope is rekindled, is like a tree of life. Ninaomba leo aliyetitia, aliyeinama rohoni kwa sababu ya tumaini lake kukawia, roho hiyo ikainuke tena, akapate kutarajia Bwana. Bwana atamtendea, atamtendea, atamtendea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu atamtendea, atamtendea. Roho ile ambao iko very weak, ni dhaifu, naomba ukapate nguvu wakati huu. Pokea nguvu ya neno la Bwana katika jina la Yesu, nguvu ya kusimama wakati shida imekuja, strength to endure things in the name of the Lord. Bwana Mungu akutembelee, akutembelee mchana, akutembelee usiku, katika nyumbani kwako, katika biashara yako, katika na masomo ya watoto wako, katika na ndoa yako, katika na huduma yako. Inuka, inuka, inuka katika jina la Yesu. Tumaini ni nini? Power that gives you ability to endure and go through difficult times. Power that gives you ability to endure and go through difficult times. Ni nguvu na uweza ambao unapatikana kutoka kwa Mungu wako ili ukaweze kuvumilia na kupitia wakati wako mgumu. Yes, tunahitaji nguvu ya Yesu, sio nguvu ya ugali, sio nguvu ya omena. Tunahitaji the divine power of Jesus Christ. Hakuna nguvu ingine itakupitishia wakati wa ugumu. Watu wamepoteza wapendwa wao. Jana nimeambiwa kuna mtu amegojeka tu, peleka hosi akapimwa, akaambia dawa ile ambayo itakupatia nafuu haraka haraka kwa sababu ya hii magonjwa ina cost 450,000. Si shilingi 45, si 405, si ngiri 4, 450,000. Wakaenda kwa chemist, akasema kwa sababu haijafika niko na 250,000, akapatiwa sijui half dose. Kufika hosi daktari amwambia hapana, leta full dose. Akakimbia akakuta ndio inakuwa wrapped.
imenunuliwa na mwingine. Kurudi hospitali masaa 24 ametitia. Si pesa alikuwa amekosa. Niseme na mtu, watu wao wanalia. Imani ya watu imefifia kwa sababu wanaona kana kwamba hakuna Mungu. Lakini nataka niambie mtu kuna Mungu na anakujua. Watu wamefinyilika kifedha, watu walifutwa kazi, biashara ndio hiyo hamna, materials za kujenga za nini zimeenda juu mara mbili, chakula kimeenda juu. Bwana, mtu akinunua mboga, ambia jirani yako cabbage moja ni shilingi 80, na unaambiwa hizi, unaona hizi nononono ni 100, na ile ambao ni 80 ni kama tu hivi unaweza chika na mkono. Lakini hatuendi, hatutatitia, tumngojee Bwana. Wewe ambao ni bikira, usije ukauza ubikira wako kwa mandazi au pizza. Ngojea, ambia jirani yako ngojea. Wait upon the Lord, atakuja. Horibashatakana. Wengine wameingia katika Illuminati na kuabudu shetani. Ati wewe huwezi ukaenda na hiki jigari dogo dogo hii, lazima ununue gari kubwa. Kuja nikupeleke, wanasemaga wapelekane. Lakini mimi nasema I'm waiting upon you Jesus. Unajua mbinguni hakuna magari, hakuna dhahabu ile hapa. Ukipata kitu kidogo umepata fedha nyingi, ndio barabara ya kwetu. Ambia jirani yako ndio barabara ya kwetu. Kule watu hawazeeki. Au umewahi sikia Mungu akiitwa God, I mean grandfather? Naitagwa baba. Ambia jirani yako baba. Hazeeki, hana mvi, hana upara, yeye ni God. Hallelujah. Kule hakuna kupika. Ambia jirani yako kule hakuna kupika. Kule hakuna mume na mke. Usikajipange ati utaenda kuoa kule. Oa hapa. Kuolewa na kuoa ni hapa. Ambia jirani yako hivyo. Kuoa na kuolewa ni wapi? Hapa hapa. Mateso ni wapi? Hapa hapa. Kuvumilia kugojea Bwana ni wapi? Hapa hapa. Kule tutakuwa na yeye. He is our elder brother. Aya ya pigia Yesu makofi. Jesus is my elder brother. Ambia jirani yako Jesus is my elder brother. Yeah, ni nani anakuaga na uoga akienda kwa brother yake? Si iko poa. Ni yeye ni brother yetu. Nataka uone ya kwamba hajakuacha. He has not left us. Tumaini ni nguvu, ni uwezo ambao unapata kuvumilia na kupita wakati wa shida, wakati mgumu. Point number 2. Tumaini inakupa kuvumilia. Hope gives you endurance. Hallelujah. Unajua wakati shida inakuja, hapo ndipo watu wanakuwa na kuvujika. Naona msichana alikuwa amesimama sana vizuri sana, lakini wakati amengojea amengojea, hakuna mwanaume, hakuna nini. Hey, anasema hey, hey. Anaanza kujipeana kwa wazee, na wazee wameoa. Ambia jirani yako wazee wameoa. Achana na wazee. Kijana ndiye atakuwa barubaru. Wakati mtu anagojea, anaona jirani amebarikiwa, amefanya nini, na sisi tuna mbele wala nyuma. Hiyo ni matamshi yako na shetani. Wewe ni zaidi ya mbele na nyuma. Wewe Mungu wako ni Alfa na Omega. Vyote viliomo katika dunia hii, Zaburi 24 mstari wa kwanza, vyote ni vyake na wewe ni wake. Kwa hivyo you are somebody. Hallelujah. Wakati nilikuwa sijaokoka, nilikuwa na hofu sana ya kifo. Nikiangalia watu nasema, kwani mimi nitaishi kama hawa watu tu? Naona mtu ni mlevi. Wajua katika Methali inatuambia nini? Wisdom is talking. Mwambie hekima inaongea. Ukiona mtu analewa, anaenda hivi, anaenda hivi, jua wisdom, hekima anakuambia usikalewe kama yule. Hiyo si hekima, hiyo ni upumbavu. Nilikuwa najiuliza maswali mingi sana. Lakini wakati nimeokoka nikasoma mahali katika kitabu cha Yohana Injili na katika in the book of the letters to John epistles, ya kwamba huyu Yesu akiwa ndani yako unakuwa na upako wa kimaalum. Hauhitaji mambo mengine ya kifalme kusomeshwa na mtu. Kuna kaufunuo kana kujaga ndani yako. Ambia jirani, kuna kaufunuo kana kujaga. Na unajua hii hekima ni ya Mungu hii. Hii sasa ni ya Mungu. Sasa ni mimi na neno lile ambalo ni Yesu Kristo, nitaishi na nitatoboa. Haleluya. Hata wewe utatomboa. Haleluya. Naona ukitomboa katika hiyo ndoa unatomboa. Ndio wamekucheka siku nyingi, lakini sasa wafunge mdomo. Wewe unatoboa, unapita. Wamekusema sana ati huna job. Unapita kwa sababu job yako inaenda kuwa improved. Unapata kuoleka, unapata promotion, unapata kuinuliwa. Haleluya. Hata mume wake anakujaga usiku hakuna mtu anamjua. Ni nini na kuhusu wewe? Ni mume wako. Inakuhusu nini? Akuje usiku wala mchana, si ni ya wenyewe. Chana na yeye. Wacha hii mambo ya kuchunguza watu. Hiyo ndio inasumbua roho. Kaa kwako. Kaa rohoni mwako na Mungu wako. Achana na wao. Hata ikiwa alipika chicha, ambia jirani yako chicha na kwako hakuna, itakuja. It is on the way. Pigia Yesu makofi. Mwambie is on the way. It is on the way. Yeah, yeah, yeah. It is on the way. Kabisa kabisa kabisa. Nani anakumbuka kile alikula jana na juzi? Iko wapi? Wewe. Wenda ukaitafute hutaitaka. Na hiyo ndio watu wanakosa tumaini. Ati mimi hakuna chakula mzuri, hata nikienda tao sina pesa ya pizza, sina ya smoky. Ai! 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 Hiyo sio uhai. Uhai ni kuwa na Yesu. Haleluya. Kuna watu hata wakuli hiyo vinono na mili yao iko poa, kwa sababu wana tumaini nzuri kwa Mungu. Haleluya. They have been waiting upon God. Na kuna watu wanayo, lakini wameambiwa na daktari usikule hii, usikule hii, usikule hii, usikule hii. Lakini wewe na mimi, we can eat anything that is edible before God. Yeah, kile ambayo kimeruhusiwa nakula yote. Mwambie tunararua. Iwe githeri tunararua. Muthokoi tunararua. Iwe omena tunararua. Hey, tuko number 1. Iwe githeri ile ile iko hard tunararua. Iwe ni madhara tunafanya nini? Kwa sababu Mungu ametupatia tukule, ni yetu ya kula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika imejaa asali na maziwa. Sema asali na maziwa na nyama. Kuna nyama huku na kuna maziwa na kuna asali. Hey, hey, hey. Alafu siku inakuja Yesu atateremka ya na wale wote ambao ni wateule tutakutana na yeye kwa miaka 3. Ambia jirani yako miaka 3. Miaka 3 tunaenda, sio kula. Haijalishi kama utakuwa na meno, itakuwa kuoja. Yani miaka 3 na bakuli, si sahani. Tumewekewa na meza kubwa, tuliona Yesu, sio kwa straw. Yeah. Yani lazima uone tumaini. Tunaenda mahali, hatuishii hapa tu. Hata ukifunikwa na mchanga, tulitoka kwa mchanga, tutarudi kwa mchanga, lakini kuna mtu wa ndani, yule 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 hapatikani na kifo ya mara ya pili. Tutatembea, tutaenda kwa Yesu na mwili ule ambao tutapatiwa na jina mpya. Wewe hulijui na mimi sijui lako, tutapatiwa jina mpya.
Hebu tubadilike wapendwa. Usikaone tu ka eneo yako tu, unakuja ka kanisa mahali unakuwa katika siku katikati ya wiki, wapendwa wenu, bari yenu nini. Tuko na a very large family inaitwa the body of Christ. Hallelujah. Ni familia yetu na tuko ndani ya Kristo. Na tukuna siku tutakutana tupate karamu, tupate party. Na hiyo ndio tutakuwa tukikunywa. Ninatamani hiyo siku. Yaani ni tamu. Ni tamu. Na wakati ule tunangojea kutawala miaka 1000 na Yesu. Haitakuwa hivyo kwa wote. Kuna watu tukiangalia chini tutakuwa tukiwaona. Yaani hiyo dunia itakuja, itakuwa hanging, tutakuwa tukiona hapa duniani. Tutaona wale ambao walikataa Yesu na watakuwa wanatuona katika sherehe. Ambia jirani yako watatuona katika sherehe. Mwambie there is hope. There is hope in Jesus. There is hope in the Lord Jesus Christ. Hii si wokovu tu ati ni wa hapa tu. Ni wokovu wa ile kadini yenu ya kanisa ya Mabati. Hapana, hapana, hapana. Hey, ye. Ay, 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 ay. Sio ya kanisa hiyo ya Mabati. Tunaenda kwa Yesu wapendwa. It is built here. Kwa hivyo lazima upate nguvu ya kuendure, ya kuvumilia wakati wa uzito. Point ya tatu. Hope helps you to ignore many things that can distract your focus from Jesus. Ay, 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 ay. Hope helps you to ignore many things that can distract your focus from Jesus. Ukiwa na tumaini inakupatia uwezo wa kuepukana, yaani kuziassume tu ni kama haziko. Na hiyo vitu inaweza ikakuondoa mtazamo wako wa wokovu kwa Yesu. Lakini ukiwa na tumaini hutaondolewa, utakaa focused na utaajibika kwa neno la Mungu. Na hiyo ndio wokovu wapendwa, kwa sababu kuna mambo mengi ambao ukiwa huna Yesu katika ukamilifu rohoni yanaweza yakakuondoa katika wokovu wako na uondoke ukose kutumainia Yesu. May the Lord help us. Nataka usimame. You are not a man, no.
You're not a man.
No.
You're the
The God who opens doors no man can shut.
You're not
Not a man, no.
You're not a
Man, no.
You're the
God of everything, no one like you. No one like you, Jesus.
No
one like you.
No one
One like you.
No
No one like you. No one like you, Master. No one like you.
Master.
You're the God of everything. No one like you.
You're not a man.
Man, you're not a man.
You're
The God who opens doors can shut.
no man You're not
Not a man.
No.
You're not a man. No. You're the God of everything. No one like you.
No one
Like you, God. No one like you. No one like you.
Master.
No one like you.
Master.
You're the God of everything.
No
one like you.
Nataka nizungumze na mtu amesema, "Pastor, nimefika, naona kana nimefika mwisho, lakini hiyo neno nimesikia, nimeinuka tena. Tumaini yangu lazima nikaishoshe tena, sitatitia, sitaisha, kwa sababu leo nimejua Mungu ameweka tumaini mbele yangu, nikaweze kuvumilia mambo, nikaweze kupitia janga lolote, shida yoyote." Nataka ukuje hapa mbele tusikiane katika niachie neno la kinabii katika maisha yako. Taka tu prophesy.